Vita na roho ya kuchoka. Hebu tuseme kufanya vita na roho ya kuchoka. Tuseme kwa sauti, kufanya vita na roho ya kuchoka. Sauti hiyo pengine ni ndogo sana, ongeza kama tuko pamoja. Sema kufanya vita na roho ya kuchoka. Turudie tena kwa mara nyingine. Eti tunaweza kuongeza volume kidogo, si ndio eh? Tuseme basi kufanya vita na roho ya kuchoka. Haleluya. Haleluya. Sikilize, kadiri ulimwengu unavyoendelea, kadiri ulimwengu unavyoendelea, ziko mikakati ambazo adui anazibuni, ambazo hizi mikakati kazi yake ni kumfanya mtu achoke au ni kumwingizia mtu roho ya kuchoka. Lakini nimeliombea kanisa, haleluya, haleluya. Hiyo roho haitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Nasema hiyo roho haitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Ongeza makofi na vigelegele kwa Mungu wetu. Haleluya, haleluya. Kama uko hapa, hebu sema amen. Nasema hiyo roho haitakuwa fungu lako katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Haleluya. Hebu sema Mungu Baba, asubuhi ya leo ninakuja mbele zako, unipe nguvu, unipe neema, ili Bwana kwa mafahamu huu niishinde roho ya kuchoka, niishinde roho ya kuchoka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa maana Mungu wewe umemuumba mtu mwenye nguvu zisizochoka. Hivyo siku ya leo kwa maarifa na ufahamu huu nikapokea nguvu ya ujasiri isiyokuwa na uchovu ndani yake katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kwa hiyo kadiri ulimwengu unavyoendelea, kadiri tunavyoendelea kuishi duniani, kuna mikakati ambayo inatengenezwa ili kuwaingizia watu roho ya kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Kristo, Yesu pekee. Hebu sema roho ya kuchoka. Hebu sema kwa nguvu, roho ya kuchoka. Ninakukataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakukataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninajua nitakapofundisha utajijua na utajiona vizuri. Unaweza usielewe nini Mungu anataka kufanya kwa ajili yako, lakini utaelewa baadaye. Haleluya, haleluya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Kristo. Nisikilize, kuna uchovu aina mbili. Kuna uchovu wa kimwili na kuna uchovu wa kiroho. Sasa mimi sizungumzii uchovu wa kimwili kwa sababu mtu anaweza akachoka kimwili, lakini mimi sizungumzii kimwili, ninazungumzia roho ya kuchoka. Tatizo sio kuchoka, tatizo ni roho ya kuchoka. Ongeza makofi na vigelegele. Huwa katika kila jambo nyuma yake kuna roho, aidha ni roho wa Mungu au ni roho wa shetani. Katika kila jambo nyuma yake kuna roho. Narudia, aidha ni roho wa kuchoka Wa roho wa Mungu au roho wa shetani. Narudia tena, katika kila jambo, kila kitu nyuma yake kuna roho. Mfano, nyuma ya jina lako hilo ulilo nalo, nyuma yake kuna roho. Nyuma ya jambo lote unaloliona, nyuma yake kuna roho. Sasa roho ni aina mbili, kuna roho wa Mungu na kuna roho wa shetani. Mpaka hapo nimeeleweka vizuri eh? Narudia tena, nyuma ya kila jambo unalolijua wewe, nyuma yake kuna roho. Sasa roho ni aina mbili, kuna roho wa Mungu lakini pia kuna roho wa shetani. Nimeeleweka vizuri eh? Nimeeleweka vizuri? Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Hata katika afya yako, nyuma ya afya yako kuna roho. Eiza ni roho wa Mungu au ni roho wa nani? Wa shetani. Nyuma ya kazi yako unayoifanya, eiza ni biashara yako au ni ajira yako, chochote unachokifanya, nyuma yake kuna roho. Haijalishi ni roho aina gani, kikubwa utambue roho ziko aina ngapi? Mbili. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya Mungu na roho ya nani? Ya shetani. Haleluya. Yesu ni Kristo, Yesu pekee. Katika maisha yako unayoyaishi hayo, wewe unayafahamu. Nyuma ya maisha, unajua shida sio maisha, ni hicho kilichosimama nyuma ya maisha. Eiza ni roho wa Mungu au ni roho wa shetani. Unataka kuelewa hapa? Haleluya.
Amina.
Nasema haleluya. Kwa hiyo kupambana na roho ya kuchoka. Mungu alipomuumba mtu hakuwahi kumpa roho ya kuchoka. Ongeza makofi na vigelegele.
Amina.
Nasema ongeza makofi na vigelegele. Mungu ameumba mtu ambaye hachoki. Haleluya.
Amen.
Hachoki kuomba, hachoki ibada, hachoki neno, hachoki bidii, hachoki kufanya.
Ndio. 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 Ndio.
Hata kama vita ipo, hata kama dhoruba ipo, Mungu ameumba mtu mwenye nguvu za kutokuchoka, nguvu zinazoendelea mbele katika jina.
Ndio. Amina. Amen.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Mungu wetu.
La Yesu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hebu sema roho ya kuchoka, ninakukataa katika jina la Yesu.
Roho ya kuchoka. Kataa katika jina.
Nakukataa katika jina la Yesu.
Kataa katika jina.
Nakukataa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sijajua nitahubiri ama sitahubiri, sijajua nitafundisha ama sitafundisha, lakini nisipofundisha usiache kuja katikati ya wiki.
Amina.
Haleluya. Yesu ni Kristo, Yesu pekee. Usiache kuja. Nataka nikupe siri miongoni mwa silaha, maana maandiko nasema kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Si ndio inasema hivyo?
Amen.
Sasa bahati mbaya watu hawajui aina za silaha anazozitumia adui. Sasa miongoni mwa silaha anazozitumia shetani ili kukamilisha misheni aliyonayo ni mtu kuchoka.
Ndio.
Mtu anapochoka, adui sasa ndipo anapokuja ili aweze kukamilisha misheni ambayo ameiratibu au ambayo ameipanga. Oh yes. Kama Bwana ishivyo alipanga kukudhoofisha hati kwa sababu ulichoka, leo Bwana anakupa tena nguvu.
Amina.
Ora papa. Bwana anakupa tena nguvu katika jina la Yesu.
Amina. Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu fungua kitabu cha Wafalme, Samueli wa pili. Samueli wa pili. Samueli wa pili, kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili 17.
Mstari wa kwanza na watatu. Samueli wa pili.
Neno la Mungu linasema, zaidi ya hayo Ahithofeli akamwambia Absalomu, niache nichague watu 12,000, nami nitaondoka na kumfuatia Daudi usiku huu, nami nitamshambulia wakati atakaokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu,
Na mikono yake imekuwa dhaifu, alafu
nami nitamtia hofu,
nami nitamtia hofu,
na watu wote walio pamoja naye watakimbia,
na watu wote walio pamoja naye watakimbia,
nami nitampiga mfalme peke yake,
nami nitampiga mfalme peke yake,
na hao watu wote nitawarejeza kwako.
na hao watu wote nitawarejesha.
Mtu yule amtafutaye ni kana kwamba wamerudi wote, na hivyo watu wote watakuwa katika amani. Endelea mstari wa 3 mwisho.
Mstari wa tatu mwisho.
Amen.
Ongeza makofi na vigelegele. Hebu sema, Bwana Yesu, roho ya kuchoka kuanzia sasa ninaikataa kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, roho ya kuchoka kuanzia sasa ninaikataa kwa jina la Yesu.
Ninaikataa kwa jina la Yesu. Hebu sema, ewe roho ya kuchoka, roho ya kuchoka, roho ya kuchoka, roho ya kuchoka, ninakukataa.
Ninaikataa kwa jina la Yesu. Ewe roho ya kuchoka, roho ya kuchoka, roho ya kuchoka, roho ya kuchoka, ninakukataa,
Wewe mbona nitegea? Ninakukataa.
ninakukataa.
Nakwambia hivi, angalia huyu jamaa anasema niache nichague watu elfu ngapi?
12.
12. Alafu mimi nitamwendea Daudi. Unajua Daudi alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Alafu najua kuna kitu hapa najifunza, hata wakati Daudi anampiga Goliathi, Goliathi alikuwa hajachoka, alikuwa ni mtu komando mzuri, alikuwa ni mtu mashuhuri sana toka kijana mpaka uzee wake, ni mtaalamu wa kupigana vita.
Yes.
Hakusubiri akachoka, alimpiga na uwezo wake wote.
Amen.
Lakini ati wao sasa wanabudi kumvizia saa amefanya nini?
Ndio.
Aisee, huu ni udhaifu mwingine.
Amechoka kabisa
Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Eti huu si ni udhaifu kweli?
kabisa.
Hivi kwa nini umvamie mtu wakati amechoka? Halo?
Tusichoke.
Halo?
Amen.
Kwa nini adui asubiri wakati umechoka ndo aje? Manake mpaka hapo adui ni mdhaifu katika jina la Yesu.
Amen.
Hebu sema amen. Mpaka hapo adui amekwisha kudhoofika.
Amen.
Yaani huu ni udhaifu ambao umekithiri.
Amen. Sema Baba.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Mimi natazamia nione adui akivamia saa mtu yuko vizuri, wala hajaumwa wala hajagonjeka wala sio maskini, akiwa na nguvu zake ndio amshambulie. Asisubiri amegonjeka ndo adui aache. Huo ni udhaifu.
Kabisa.
Mpaka hapo kumbe shetani ni mdhaifu, si ndio?
Kabisa.
Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mpaka hapo ni mdhaifu, mpaka hapo adui ni mdhaifu. Ongeza makofi kwa Mungu wetu aliye hai.
Amen.
Na ni kweli, ukisoma Mathayo 4, ukisoma Mathayo 4 anzia mstari wa kwanza hapo, Mathayo 4.
Neno la Mungu linasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na nani?
Na Ibilisi.
Na Ibilisi. Alafu
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
akafunga siku 40 mchana usiku, mwisho akaona njaa.
Mwisho akaona njaa.
Sasa huu ni udhaifu. Endelea.
Mjaribu wake akamjia akamwambia,
Sasa wewe kama una uwezo, kwa nini usije wakati Yesu ameshiba?
udhaifu.
Adui ni mdhaifu mpaka sasa. Hebu sema amen.
Amina. Amen.
Piga makofi na vigelegele kwa Mungu wetu. Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amina.
Nasema haleluya. Ninatazamia kuona wakati uko vizuri ndo adui ajitokeze. Kumbe na yeye anaogopa ile saa uko vizuri. Ndio maana nasema ya kwamba usiruhusu roho ya kuchoka katika maisha ya haleluya.
Amen.
Hebu sema fire.
Fire.
Roho ya kuchoka.
Amen.
Yako usikubali kuruhusu
Kuchoka.
kuchoka.
Amen.
Usikubali. Maana ziko mbinu